Gavana wa kaunti ya Kericho aliyebanduliwa na bunge la kaunti hiyo Daktari Eric Mutai ameponea baada ya bunge la seneti kupiga kura na kuamua kuwa hoja hiyo haikuwafikia kiwango kinachohitajika kisheria, kwani idadi ya wawakilishi wadi walioidhinisha haikufikia thuluthi mbili inavyohitajika kikatiba. Mawakili wa gavana Mutai wakiongozwa na Katwa Kigen walishikilia kuwa hoja hiyo ilikuwa kinyume cha katiba, ikizingatiwa kwamba iliidhinishwa na wawakilishi wadi 31 pekee na wala sio 32 kama inavyohitajika kuafikia thuluthi mbili. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anavyotuarifu, hoja hiyo sasa imetupiliwa mbali na gavana Mutai ataendelea kuhudumu kama gavana.
Ilikuwa raha na tabasamu kwa gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai baada ya seneti kupiga kura ya kusitisha mchakato wa kujadili hoja ya kumbandua mamlakani kwa misingi kuwa hoja hiyo haikupata msingi wa kisheria wa idadi ya wawakilishi wadi waliohitajika kuidhinisha.
Ayes at 34, nays at 10, abstention at 0. So the ayes have it. Now, honorable senators, the motion having been approved, the hearing proceedings on the proposed removal from office by impeachment of Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, the governor of Kericho County, hereby terminates.
Kulingana na hoja ya kisheria ya wakili wa Mutai Katwa Kigen, bunge la kaunti ya Kericho liliidhinisha hoja hiyo bila kuzingatia kuwa haikuafikia hitaji la kisheria,
The criteria used to elect the speaker, the criteria used to impeach Honorable Chepkwony, the criteria used to consider the impeachment of the deputy president, I know it hasn't happened, the criteria used to approve the impeachment of the deputy president at the National Assembly used one formula being that you move a step further because you cannot have a fraction of a person. That that criteria should not then change in the case of Eric Mutai and be that you scale down just because it is Eric Mutai.
Kanzo Mutuma. What would you like the governor to prove? It is a scientific fact that 47 divided by two-thirds is 31.3. As you guys say in law, res ipsa loquitur.
ikimaanisha kuwa hoja hiyo ya kumtimua gavana wa Kericho inaweza kurejea tu baada ya miezi 6 kuanzia sasa. Gavana Mutai alikuwa ametuhumiwa kwa madai kadhaa ikiwa ni pamoja na kutengeneza mazingira ya uadui na uhasama kazini kwa wafanyakazi wa kaunti pamoja na kuwatishia, kuwanyanyasa na kuwadhalalisha hasa wale ambao sio wandani wake wa kisiasa.
There are numerous complaints of governors' indecent and unnatural sexual behavior by female partners.
Isitoshe, Mutai alikabiliwa na madai ya kuwanyanyasa kimapenzi wafanyikazi wa kike wa kaunti kando na kuwadhalalisha kwa matusi. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.